Mbona karibu tena mtazamaji wa The Hill TV Tanzania. Naitwa Dama Hussein Chauya. Lakini leo tunatazama jinsi Urusi ilivyoshiriki kuipiga Marekani wakati wa vita vya Vietnam miaka 1965. Lakini zaidi basi endelea kuwa nami uweze kufahamu yaliyojiri wakati huo, basi endelea kuwa nami. Mwaka 1965 Marekani ilituma wanajeshi wake huko Vietnam Kusini na kuanzisha mzozo wa kikatili ambao ulidumu kwa mwongo mmoja. Mwaka 1975 jimbo la Vietnam Kusini ambalo lilikuwa chini ya Washington liliporomoka na Vietnam ikaunganishwa tena. Zaidi ya wanajeshi 1,100,000 wa Vietnam Kaskazini na Viet Cong, wanajeshi 450,000 wa Vietnam Kusini, raia milioni 2 wa Vietnam na wanajeshi 58,000 wa Marekani walikufa katika vita hivyo. Lakini miaka zaidi ya 50 iliyopita, Machi 29 mwaka 1973, Marekani iliondoa wanajeshi wake wa mwisho kutoka Vietnam Kusini baada ya kutiwa saini mkataba wa amani wa Paris miezi miwili kabla. Nikolai Kolesnik, luteni mkuu katika hifadhi na mwenyekiti wa Jumuiya ya Kimataifa ya Umma ya Wapiganaji wa Vita vya Vietnam, alizungumza na Radio Sputnik ya nchini Urusi kuhusu jinsi Urusi ilivyoshiriki katika vita nchini Vietnam. Wakati huo Umoja wa Usovieti uliungana na wanajeshi wa Vietnam Kaskazini, lakini pia wakishirikiana na wanajeshi kutoka Uchina. Ushindi wa Vietnam dhidi ya Marekani uliochagizwa na Urusi umekuwa kama hivi ilivyoelezwa na Radio Sputnik baada ya kufanya mahojiano na Nikolai Kolesnik, miongoni mwa waliohudumu katika vita hivyo kutoka nchini Urusi. Bwana Nikolai Kolesnik anasema walifanya huduma ya kijeshi katika miongoni mwa waaskari walikuwa na makombora ya hewa, lakini katika kikosi cha walinzi wa Putilov Kirov mwishoni mwa mwaka 1965, na waliombwa waende huko Vietnam pamoja na wafanyakazi wenzake. Alikuwa kamanda wa kituo cha uzinduzi na alikubali, na kitengo chake kilikuwa tayari kwenda, na kwa hiyo aliishia Vietnam akiwa sehemu ya kundi ya wanataaluma wa kijeshi wa enzi za Usovieti. Hiyo ndio waliita kwamba kulikuwa na hadhi huko Vietnam, na Urusi ama USSR ilikuwa ikitambuliwa kama miongoni mwa nchi za kisoshalisti zilizokuwa zikiunga mkono upande wa kaskazini. Hata hivyo, kikundi cha wataalamu wa kijeshi wa Sovieti kwa kuongezea kamanda wa kikosi, kisha mkuu wa kikosi kilichofahamika kama Proskunin alienda nao, na ndivyo wakafika huko nchini Vietnam. Mwanajeshi huyo wa zamani anasema ofa ya kwenda Vietnam haikushangaza kwa sababu vita tayari ilikuwa katika mikono yao. Wamarekani walianza kulipua Vietnam Kaskazini mnamo Agasti 5 mwaka 1964 na waliona yote kwenye habari kupitia TV, kwenye redio walijua na waliona, lakini wao wanasema vita vya Vietnam vilikuwa kitu cha mbali na kwa ujumla katika sinema. Unaona una wasiwasi kuhusu kinachoendelea, lakini unaelewa kuwa iko kwenye skrini tu. Lakini hapa tulikuwa katika hali halisi ya vita. Dhamira yetu ilikuwa kuwafunza wanajeshi wa jeshi la wananchi wa Vietnam jinsi ya kutumia mifumo yetu ya makombora ya kutoka ardhini hadi angani ya S-75 ili wa Vietnam waweze kukabiliana na mashambulizi ya anga ya Marekani kwa silaha za kisasa. Hadi kufikia wakati huo walikuwa wamejilinda tu kwa bunduki za kutungulia ndege ambazo hazikuwa na tija na kusababisha hasara kubwa ya raia pamoja na wanajeshi wao. Ni nini hasa kilifanyika? Huwezi hata kulinganisha historia na hali halisi ya matukio yalivyotokea wakati wa vita hivyo. Ni mtazamo tu wa vitendo hivyo, lakini pia ni hadithi wakati huu ambazo zinasimuliwa, lakini ukweli unapokuwa vitani unahisi na kuona mambo kwa njia tofauti na unatenda tofauti, anazungumza mwanajeshi huyo. Radio Sputnik ilimuuliza mwanajeshi huyo wa zamani kwamba nini maoni yake kwanza wakati wanaelekea kuwafundisha wa Vietnam. Anasema, ilikuwa ni kazi yetu. Kushiriki kwetu katika vita hakujapangwa awali, ilitubidi kuwafunza wa Vietnam, kuwapa vifaa, kuwasaidia kusanidi, kupata vigezo vyote Vya kupambana na kuwaacha wapigane, lakini hali haikuwa hivyo. Tuliwafunza na tulishirikiana nao katika kupambana na Wamarekani katika vita vile. Tuliwazunguka Wamarekani upande wa mashariki, upande wa magharibi, upande wa kusini na kaskazini. Hivyo Wamarekani walikuwa katikati yetu. Tuliweza kuwashambulia vilivyo na hii ikawa mwisho wao. Kulikuwa na uvamizi mkubwa mchana na usiku. Kwa hiyo ilikuwa vigumu sana kwao Wamarekani kuweza kuondoka ama kuweza kushinda vita vile. Hakukuwa na kengele za mafunzo, ni kengele za kupigana tu. Kanali Sigonkov, kamanda wa kituo cha mafunzo cha kikosi cha kwanza cha makombora cha kupambana na ndege, alizungumza na alipendekeza waandae mifumo ya Kisovieti ya kijeshi kuweza kupambana na Wamarekani. Anasema wakati wanaendelea na mapambano na jinsi walivyokuwa wamevamia kila upande, ndege za Kisovieti zikaanza kuwashambulia kwa angani na ziliweza kutoa mashambulizi kwa kurusha makombora katika maeneo walipo wanajeshi wa Marekani. Tulifanya wakati huo, kulikuwa na kiongozi alifahamika kama Ilya Sergeyevich Chabakov ambaye alikuwa ni kiongozi wa ajabu mno. Yeye aliongoza na kutuelekeza jinsi ya kuwashambulia Wamarekani kwa kutumia umoja wetu wa Kisovieti huko Vietnam. Na tulijadili jambo hili na yeye, na alitoa kibali chake na aliratibu tangu tukiwa Moscow, na iliamuliwa kupeleka mgawanyiko wa kwanza wa kikosi cha kwanza cha makombora ya kupambana na ndege ili kupambana na nafasi ya kupigana na Wamarekani. Lakini pia Julai 24 mwaka 1965, kwa mara ya kwanza katika historia ya kisasa ya kijeshi, mifumo yetu ya S-75 SAM na makombora ya kukinga ndege kwa ujumla yalitumiwa katika hali halisi ya mapigano dhidi ya ndege za juu zaidi za Amerika. Na kivitendo, kisha mafanikio, tuliweza kushinda kwa kutumia kikosi chetu cha kwanza cha 236 cha kombora la ardhi hadi angani cha jeshi letu la wananchi ambalo liliungana na Wavietnam. Wavietnam tuliwafundisha jinsi ya kutumia silaha za kisasa kuangusha ndege tatu za Kimarekani. Hilo liliwezekana, liliwashtua sana Wamarekani. Waliacha kuruka juu ya Vietnam Kaskazini kwa wiki mbili, sio tu kupiga mabomu, lakini kuruka kwa ujumla, isipokuwa kwa ndege za kijasusi zisizokuwa na rubani. Kwa sababu hawakutarajia kwamba makombora ya kuzuia ndege ya Usovieti yangetumiwa haraka sana na mahali ambapo hawakutarajia. Zaidi ya hayo, kwa sababu kikundi cha kwanza cha wataalamu wa kijeshi wa Sovieti kilifika mwishoni mwa Aprili 30 mwaka 1965. Treni yenye vifaa ilipitia China na kisha wakatoka miezi miwili na nusu baadaye, na haikuwezekana kumfundisha mtaalamu wa roketi wakati huo kuwa na uwezo wa kufanya kazi ya kupambana peke yake, lakini kupigana kwa kutumia vifaa hivyo. Hivyo tulitumia wanajeshi wetu ambao walikuwa mahodari katika kutumia roketi kuwashambulia Wamarekani. Nilikuwa katika shule ya sergeant kwa miezi 9 baada ya kuandikishwa katika jeshi la Sovieti, na hata wakati huo sikujua kila kitu na labda sikuweza kufanya kila kitu, lakini nilipofika kwenye jeshi ambao hawakuwa na kiwango cha juu cha elimu ya mafunzo ya kiufundi, kulikuwa na maofisa bila shaka ambao walikuwa wamesoma katika Umoja wa Kisovieti, na baadhi ya masajenti wa jeshi walikuwa na elimu ya darasa la 7, wachache tu walikuwa na elimu ya darasa la 10. Lakini kutokana na miaka ya elimu, kwa sababu kulikuwa na vita vilivyokuwa vikiendelea tangu mwaka 1961, ilibidi wajiunge na jeshi ili tu waweze kuipambania nchi yao. Ilikuwa ya kushangaza sana kwa Marekani, lakini walianza tena kulipua mabomu na tayari tulikuwa tumeshaanzisha vita vya ukweli. Lakini shughuli yetu ya kwanza ya kupambana na ndege zao ilikuwa kutumia ndege yetu ya S-75 ambazo zilifanywa na timu ya wapiganaji wa Usovieti wakiungana na huduma kutoka Vietnam, wakiwa katika amri ya eneo la pili, wakikaa karibu na kunyonya kila kitu kama sifongo katika hali ya mapigano, ambapo mafunzo yalikuwa makali zaidi na tulikuwa tukiendelea na mapambano. Wakati wa vita vya Vietnam, Marekani ilikuwa katika upande wa Vietnam Kusini, na lengo la Marekani wakati huo ni kwa ajili ya kuiunganisha Vietnam yote iwe ya kibepari. Lakini pia ikumbukwe wakati huo Vietnam ambayo ilikuwa chini ya utawala wa Wafaransa ilikuwa huru na ilishapata uhuru wake. Hivyo kukatokea makundi mawili, kwa maana wengi, baadhi walikuwa wanataka Vietnam iongozwe kibepari na wengine wakitaka iongozwe kijamaa, kutokana na ukweli kwamba eneo kubwa ambalo Vietnam baadhi ya nchi ilikuwa ikipakana nazo zilikuwa ni nchi ambazo tayari zimeingizwa katika umoja wa kijamaa, na miongoni mwa nchi hizo ni pamoja na nchi kama vile Uchina ambayo tayari ilikuwa ikitumia mifumo ya ujamaa, na ndio maana ilikuwa ni rahisi kwa USSR kutumia treni zake kuchukua vifaa vya kijeshi kuvipeleka nchini China na kuelekea huko Vietnam. Hivyo ndivyo ambavyo Marekani ilipigika wakati wa vita ya Vietnam iliyowahusisha wanajeshi wengi, wengine kutoka katika nchi za magharibi na Marekani, lakini pia upande wa kaskazini kukiwa na wanajeshi waliohudumu katika majeshi ya China pamoja na USSR, wakati huu Urusi. Lakini zaidi ni Marekani kupigwa kwa mara ya kwanza katika vita ya Vietnam, na waliohusika kwa kiasi kikubwa ni wanajeshi kutoka katika nchi ya Urusi, ambapo zamani ilikuwa Umoja wa Usovieti ama USSR. Na wakati huo inadaiwa kwamba viongozi wengi hasa wakubwa wa nchi ya Marekani walijiudhuru nafasi zao kutokana na kushindwa kwa Marekani katika vita hivyo vya Vietnam. Mtazamaji wa The Hill TV Tanzania, usisahau kulike, usisahau kucomment, lakini pia kusubscribe channel yetu hii uweze kufahamu mengi ambayo yanajiri katika ulimwengu. Naitwa Damu Hussein Chauya, endelea kuwa nasi.